Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa wasichana pia kama atakuwa hajafanyiwa tohara, basi hakuna mwanaume ambaye ataweza kumuoa kwa sababu yeye hajatahiriwa. Nimezungumza sababu za mila. Sababu za mila ni nini? Kwa nini watu wanafanyiwa tohara? Kwa nini watu wanatahiriwa? Sasa nilipokuwa natafuta sababu kubwa ya mila ni kuweka agano kati ya mtu na jamii na ardhi yao. Hiyo ndio sababu kubwa ya mila za tohara, I mean, sio mila. Sababu kubwa ya tohara. Kwa nini wanafanywa tohara? Kwa nini hawa watu wa vijijini, hata wa mijini pia wana insist? Hata hapa Dar es Salaam wako wanafanya tohara. Hapa hapa Dar. Usije ukafikiri ni mambo ya kule kijijini tu. Wapo hapa hapo wanaangalia TV vizuri, unaonekana ni wa mjini. Ikifika nyakati za likizo, kabinti kanakamatwa kanapelekwa huko fanyiwa tohara. Kwa nini wanafanyia tohara? Wanasema wanawafanyia tohara kuweka agano kati ya mtu yule kijana au binti pamoja na jamii. Kwa hiyo kama hajafanyia tohara, hajaunganishwa na jamii. Alafu pia anaweka agano na ardhi ya kwao. Kama hajafanyia tohara, basi hana agano na ile ardhi. Anayekataa kufanyiwa tohara, hata ardhi haruhusiwi kununua wala kumiliki. Huwezi ukawa na ardhi yako, huwezi kujenga nyumba yako, huwezi ukawa na shamba lako. Utamilikije shamba kwa ardhi ya nani wakati wewe hujakabidhiwa, hujamilikishwa ile ardhi? Kwa hiyo ulikuwa unaamini mtu kufanyiwa tohara ni moja ya kuichukua, kumkabidhi kwenye ardhi husika, kwamba sasa anaweza akalima, anaweza akawa na shamba, anaweza akawa na nyumba, anaweza akawa na nini. Mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo tunasema hivi, kwa sisi tuliookoka, agano letu haliko kwa jamii. Agano letu haliko kwenye ardhi. Agano letu liko wapi? Agano letu liko wapi? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama wewe au ndugu yako au mtoto wako, bibi anasema afanyiwe tohara, mlete huku, hasa nyakati za likizo likizo, kwa sababu anajua akifanyia hizi katika siku za kawaida walimu watalalamika, serikali ya kijiji itajua, watashtakiwa. Kwa hiyo wanavizia kile kipindi cha likizo. Wamefunga shule tu pop, kile cha mwezi mzima, kimbiza kijijini. Wakati mwingine hata aambiwa, anaambiwa twende kwa bibi, twende tukatembee. Akifika kule anaona wazee wanamzunguka. Toa nguo. He, nini tena? Toa nguo. Hata haandaliwi. Eti nini? Agano. Sasa agano letu haliko kwa jamii wala haliko kwenye ardhi. Agano letu liko katika Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15, maandiko yanasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, basi kumpenda Mungu hakupo ndani mwake. Kama utakubali kufuata mila zinasema nini, ukawa tayari kuacha neno la Mungu linasema nini, maandiko yanasema basi wewe kumpenda Mungu hakupo ndani mwako. Umeipenda dunia, umependa mila, umependa kusikiliza wanasema nini watu wa mila kuliko kusikiliza neno la Mungu linasema nini kuhusu mila. Kwa hiyo ni hatari. Kupitia tohara damu humwagika katika mchakato ule. Hapo niko kwenye zile sababu za tohara. Kwa nini wanasema tohara ni muhimu, lazima ifanyike? Sababu za tohara. Kupitia tohara damu humwagika katika mchakato ule wa tohara. Damu hiyo ukingwa Na kufanyiwa mambo ya kimila ikiwa ni pamoja na kunyunyuzia katika ardhi kama ishara ya kumpatanisha aliyetahiriwa na ardhi husika ili aweze kukubalika. Kwa hiyo awe ni msichana awe ni mvulana, anapokuwa anatahiriwa, anapofanyiwa ile tohara, kunakuwa na vyombo maalum vya kukinga ile damu. Inavyoruka tu wanaikinga. Kama ni mvulana, inapoanza kutoka tu, kabla hawajamwagia yale majani majani na mamaji ya kukata ile damu, wanaikinga kwanza ile damu ya kwanza inayotoka. Halafu wanaenda kwenye ardhi, kunakuwa na mahali pameandaliwa na wazee wanaofanya hiyo kazi, wanamwaga ile damu, wananyunyuzia, wananyunyuzia, huku wanasema sema na maneno fulani fulani kwamba ndo wanammilikisha ile ardhi. Kwa baada ya hapo sasa inakuwa amemiliki ardhi. Yeye sasa ni muhusika, ardhi inamtambua, inamkubali. Na kuna wengine huwa wanaamini kabisa kama ulikuwa hujafanyiwa hivyo, hata siku ukifa, ukizikwa kule huwezi kukaa, ardhi itakutema, itakutoa, haiwezi kukukubali. Na ndio maana wanaamini kabisa. Mimi nishakutana na mtu ananiambia kuna mtu alizikwa, lakini kwa sababu kuna mila fulani zilikuwa hazijafanywa, kwa hiyo ardhi haimtaki. Kwa hiyo yule mama alikuwa analalamika kwa sababu alikuwa ni kijana wake. Analalamika, anasema sasa hapo inabidi sisi tufanyeje? Kwa sababu kila wakizika lile kaburi linatitia, linaenda ndani, linaleta shimo juu. Wakilifikia linaenda chini, linaleta shimo juu. Yaani haliwezi kukaa level wala ukaona kwamba limefukiwa hivi. Kila siku linatitia. Na kunakuwa na makolokolo na maluelue mengi yanayoendelea pale. Kisa nini? Wanasema kuna mila fulani ya kufuata. Kwa hiyo ardhi imemkataa. Kwa hiyo wananyunyuzia zile damu ili kusema ardhi imkubali. Lakini pia ni ishara ya muhusika kupokelewa katika jamii na kuhesabiwa kuwa mwanachama halisi wa ukoo au jamii hiyo rasmi. Kunyunyuziwa kwa damu ile inayotokana na tohara, wanaamini kwamba ni ishara ya muhusika sasa anapokelewa rasmi katika jamii, anapewa membership, anapewa wanachama, kama jinsi ambavyo watu wanajiunga vyama, unapewa wanachama, umekuwa mwanachama kamili, umepewa wanachama kamili. Ndivyo ilivyo hapa. Unapojiunga, unapofanya agano hili la tohara, unaunganishwa na jamii na kupewa wanachama rasmi katika jamii kutokana na ile damu ambayo wameichukua kutoka kwenye tohara. Na pia kama mtu hatakuwa amepitia kipindi hiki cha tohara, ataendelea kuhesabika kama mgeni katika ardhi ya kijiji au katika jamii husika, na hataweza kushiriki au kushirikishwa baadhi ya mambo yanayoendelea katika kijiji kile. Wanasema kwani yeye hahesabiki, yeye ni mgeni, hawezi kuhusishwa lolote katika mambo ya wenyeji. Kwa hiyo ilikuwa ndio sababu ya kwanza, kuweka agano kati ya mtu na jamii na ardhi. Ndio nimeelezea maelezo yake yote hayo, kwa nini watu wanafanya tohara. Sababu ya pili kubwa kwa nini wanataka kufanya tohara ni kwa ajili ya kumtambua muhusika kama mtu mzima anayetambulika katika jamii hiyo, kutambua kwamba sasa huyu sio mtoto, this is an adult, ni mtu mzima anayefaa kukabidhiwa majukumu. Kwa hiyo kukiwa na tukio la kiuongozi, hawezi kupewa mtu uongozi, aidha uongozi wa wamama. Kwa mfano, wanataka kuchagua kiongozi wa kundi la wamama, hawezi. Katailiwa? Hajatailiwa. Sasa mbaya ni kwamba kule vijijini imeingia mpaka makanisani, yaani sio kwamba wanafanya tu kule nje, mpaka kwenye vyama vya wamama kanisani wanauliza, huyu si mnajua, lakini tatizo lake mnampaje wenyekiti? Kwa hiyo Yale yanayofanyika kwenye jamii kule nje, kwamba jamii haimtambui huyu mtu kama mtu mzima, kama kiongozi, haruhusiwi kupewa uongozi kwa sababu hajafanyiwa tohara. Sasa mbona hapa kanisani mmemchagua kama mama mwenyekiti, wakati mnajua huko nje kabisa tatizo lake ni nini, mpaka haruhusiwi kuchaguliwa? Kama ni mwanaume, inavuka kutoka kule nje inakuja mpaka kanisani kwamba sasa huyu mbona mmemchagua mzee wa kanisa, wakati habari zake mnazijua kabisa, kijiji kizima kinajua huyu jando hajaenda, hafai kuwa kiongozi. Mbona mnampa uongozi kanisani? Mbona mnamfanya kuwa mwalimu wa kwaya? Atakuwaje mwalimu wa kwaya? Atamuimbisha nani? Huyu mtu hajatahiriwa. Kwa hiyo ni athari ambazo zinavuka kutoka kule kijijini zinaingia mpaka, yani kinachofanyika kule nje hadi ndani ya kanisa. Lazima apitie tohara. Wachungaji, mchungaji atakuhubiriaje hajatahiriwa? Hawezi kuniongoza. Kuna watu hawatasali hilo kanisa. Kwamba lile kanisa mnajua kabisa yule mchungaji ana mzigo unaning'inia. Atamuongoza nani? Kwa hiyo wewe unasema nimejaa upako, hawajali hata kama umesoma degree ngapi, haihesabiki. Yaani mila, they are very strong, hawahesabu. Kwa hiyo unakuta lile kanisa kama watakuja watu, watakuja ni watu ambao labda ni wageni wahamiaji, wametumwa na serikali, walimu, sijui wa nani nani, wametoka makabila mengine kule, lakini wenyeji hawawezi kwenda kuongozwa na mchungaji na mwanaume ambaye yeye mwenyewe hajatahiriwa. Hawawezi. Wenyeji wataenda kwenye kanisa ambalo wana uhakika kabisa mchungaji mkasi ulipita. Basi kama ni mama mchungaji, wanataka waende kwenye kanisa ambalo wana uhakika mama mchungaji amekeketwa. Ndio wanajisikia fahari kwamba huyu sasa anaweza akaniongoza, huyu anaweza kama mama yangu. Kwa sababu kumbuka nimesema kwamba moja ya principle ni kwamba wanahesabu kwamba kama hajatahiriwa anabaki kuwa mtoto tu na hana uwezo wa kuongoza, kwa sababu mtu akiwa mtoto atakuwaje kiongozi? Ndio point kubwa hapo, kwamba ambaye hajatahiriwa huyo ni mtoto wa kudumu. Na ndio maana nikupa mfano wa yule mzee wa miaka 50 na 55, ana mke, ana watoto, lakini ilibidi arudi kutahiriwa, maana alichoka hayo maisha ya kutengwa. Akasema ngoja nitimize haki zote, jamii nikubali, jamii nipokee. Huwezi kwenda na wanaume wenzako, huwezi kukaa mahali wanaume wamekaa. Ukikuta wamekaa kijiweni au kwenye msiba, hawakuruhusu ukae nao kwenye msiba. Kwa hiyo mmekaa kwenye msiba, wewe unaambiwa kakae kule. Vitoto vitoto vinacheza mpira kule, unaambiwa haya, nenda kule. Eti mbaba wa miaka 55 anaambiwa akacheze mpira na vitoto vitoto kule msibani, kwa sababu unajua watoto msibani hawajui kama msiba. Wao wanaendelea na michezo yao ya kitoto. Sasa unaambiwa eti wewe uende pia kule. Kwa hiyo mzee akaona hii this is too much. Ngariba yuko wapi? Katika utu uzima akaenda kutahiriwa ili kuondokana na kwa sababu hawezi kuwa kiongozi, hawezi kuongea neno, hawezi kukaa na wanaume wenzake kwenye msiba, wakienda kuzika hawezi kubeba jeneza, au sio hata kubeba jeneza. Tatia unajisi, hebu toka huko wewe mtoto ukakae huko. Jeneza libebwi na watoto. Mbaya sana. Lakini ubaya unazidi pale ambako kanisa pia linaingia kuamini. Watu wa kanisa pia wanaingia kuamini kwamba lazima uchaguliwe mtu ambaye umetahiriwa. Ni moja ya qualification. Very bad. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 na ule wa 21. Sivyo lakini vitu vile wavitiavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Hii inatuagiza tujitoe sisi tuliookoka, tujitoe kwenye mila. Tujitoe kwenye mila kama hizi. Wako watu wameokoka bado wanakomalia kushikilia mila kama hizi. Haiwezekani. Atoke, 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 na wewe umo. Atoke. Wewe unatakiwa ujitoe kwenye hizo mila. Maanake maandiko yanasema huwezi kunywa kikombe cha shetani na kikombe cha Bwana. Huwezi kulia kwenye meza ya shetani na meza ya Bwana, havikai pamoja. Kwa hiyo tunasema katika ufafanuzi wa hilo jambo, baadhi ya makabila huchukulia tohara kwa mvulana au msichana kama ndio kipimo cha kumtambulisha kijana kwa jamii, na kwamba sasa amekuwa mtu mzima na kakaribishwa sasa rasmi katika ulimwengu wa kiutu uzima. Kitendo cha kukatwa sehemu ya ngozi katika mwili wa kijana ni ishara kuwa sehemu ya maisha ya utoto imekatwa na kutupwa huko, na sasa kama ambavyo ngozi mpya huanza kujengwa kwa mtu huyo, ndivyo maisha ya utu uzima yanaanza sasa kwa kijana huyu. Kwa hiyo ile kitendo cha kukata ile ngozi na kukitupa, wao wanasema wamekata utoto, wametupa utoto. Alafu wanasubiria kile kidonda kipone, ngozi mpya ianze kujijenga. Hapo sasa wanasema aha, sasa utoto umeisha, maisha mapya yameanza kama mtu mzima. Utu uzima umeanza kuota, utu uzima umeanza kujengwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.